Tuna kilio ya barabara, tunateseka.
Barabara ya kutoka Masumbwe kuja Mwabomba ni mbaya sana. Na kuomba sasa mheshimiwa mtoto wetu mbunge mpendwa uliyefanya kazi kuliko wabunge wote waliotangulia Ushetu, naomba ushughulikie hiyo kero. Wataalamu wa uchumi wanasema mawasiliano ni nguvu, communication is power. Hapa tumetengwa, hapa Mwabomba hatuna miundombinu ya barabara.
Barabara za mtaa hazipitiki, na mimi mwenyewe leo nimezama, gari yangu mpaka sasa hivi iko kwenye tope kule.
Ndiyo mheshimiwa.
Hebu niambie hawa wananchi lini mtakuja kuwarekebishia barabara? Lakini pia ni eneo la watu wengi, halafu wanakusanya mapato mengi kweli kwenye halmashauri ya Ushetu, lakini barabara zao hazipitiki kabisa.
Ndiyo mheshimiwa.
Hebu niambie.
Sasa nilikuwa naomba Jumatano tuweze kufika kwanza kuzihakiki na kuzipitia ili tuweze kujua tunafanyaje kuanzia hapo.
Kwanza niwape pole. Hali ya barabara kweli sio nzuri. Ukitoka pale darajani, mara ya kwanza ilikuwa ukitoka darajani unaenda Masumbwe, hali ilikuwa mbaya sana. Na rafiki yangu Maganga tulikubaliana siku moja bungeni, niliongelea kutoka Masumbwe Mwabomba lini itaanza kujengwa ile barabara. Sasa bahati nzuri mwenzangu ameweka pale, akanisukumia pale mtoni, akamaliza. Sasa mzigo umebaki Ushetu. Na mmesikia hapa meneja wa TANROADS amesema Jumatano anafanyaje? Anafika hapa akutane na mheshimiwa diwani, waanzie hapo mtoni. Lakini pia nilichokiona hapa, hata barabara zenu zinazoenda kwenye maeneo yenu ya shughuli za uchimbaji ni mbaya sana, nazo zinahitaji kurekebishwa. Nimepita tu njia ya kuja hapa, mimi mwenyewe ni mashahidi, ni mashimo pale, ni maji, lakini halmashauri inakusanya fedha nyingi sana hapa Mwabomba. Hali ya barabara, mheshimiwa diwani, kwa kweli nikupe pole, haifanani na makusanyo ya fedha za halmashauri zinazotoka kwa wachimbaji hapa. Hali ya barabara ni mbaya, hali ya barabara ni mbaya. Kwa hiyo kuanzia sasa Jumatano atakapokuja meneja wa TANROADS na wa TARURA hapa, mzungusheni apite barabara zote, na ndani ya wiki hii ambayo tunayo magreda halmashauri kabla ya TANROADS ya halmashauri yaje kutengeneza hizi barabara kuzifukia. Hali ni mbaya mno, hatuwezi kukubali. Hata Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi, ametoa shilingi bilioni 4 barabara ya kutoka Mwabomba ambayo inaanzia pale Mtoni pamoja na daraja lile zijengwe, lakini sasa watu wanazunguka tu. Mheshimiwa wananchi, naomba ni wa promise, ni waahidi, barabara yenu itajengwa na barabara za mtaa zitajengwa, na Jumatano mtaona hapo badiliko. Atakapofika tu huyu azungukie barabara zote, ahakikishe zinawekewa moram. Na nilimwambia hata kipindi na waomba kura, aipime barabara hii, aipime ile ya katikati, ile kubwa, ile kilomita 1 ile inayotoka kule namba ngapi kule mwanzo kwenye kasenta ka mwanzo kale, ipite mpaka pale katikati kupita ile sheri ya nani yule ya Ngabanya, ile waiwekee lami bwana. Ile iwekewe lami, alafu tupigwe na vile taa za barabarani. Haiwezekani wananchi wangu wa Mwabomba taa wazikutie Masumbwe tu, lami wae wanaionea Masumbwe, angalau nao wawekewe boyo tuleraho na picha. Jamani, mimi nawaahidi. Lakini swala ambalo limesemwa hapa la wachimbaji, hawa vijana wachimbaji hawana vikundi, hawana vikundi. Sidhani kama kuna vikundi. Kuna vikundi vya wachimbaji hapa kilichosajiliwa? Mimi ni waombe, na leo nyinyi mlinipigia kula, na mheshimiwa diwani kati ya kata iliyoongoza kwa wapiga kula na kunipigia kula nyingi kati ya kata zote 20 ni Idahina, lakini ikiongozwa na Mwabomba. Sasa vijana walienda kupiga kula. Hivi hamwezi kujiunga? Tengenezeni vikundi vya kwenu vya wachimbaji wadogo wadogo, msajiliwe na mimi nitasimamia, ili vifaa vile vinavyoletwa viende moja kwa moja kwa vikundi Ya wachimbaji. Nendeni mkajifunze kwa wenzenu wanaofanya, wanavyochimba. Vikundi vinapewa hela, wanapewa miradi, wanapewa fedha, mnaanza kuchimba kisasa badala ya kuhangaika kama zamani. Mimi niombe Mheshimiwa Diwani na mtendaji wangu wa kijiji. Mtendaji wa kijiji si wa kijiji cha hapa. Sifa yako moja ambayo mimi itakubeba ni kuwa na vikundi vya wachimbaji wadogo wadogo, visajili haraka hapa waweze kupata fedha. Fedha zinaenda kwingine tu, kwa nini ziletwe Mwabomba? Lakini nilisikia kuna changamoto ya leseni, ila leo sijaisikia, ina maana imeshaisha hiyo, Mheshimiwa Diwani. Leseni za kuchimbia simu na wachimbaji simu nazo, maana nilisikia 37 zilitoka, zilibaki si leseni 4 ambazo walikuwa wanazihitaji wananchi wa Mwabomba. Siku moja wakina Yuda waliniambia hili swala kama limejifuta ina maana nisiliongelee, niende kwenye.